Nguvu mashinani. Asanteni sana. Wacha Mheshimiwa Tim aende Bungoma aanguke kura. Unajua, ndawapea historia kidogo ya Mheshimiwa Tim. Tusianze kulaumu ODM. Tim nakumbuka akipigiwa kura ya ubunge, aliita kikao akasema tutapigana hapa ndani, tutalimana hapa ndani na hatutasonga. Na is the same same guy anatuambia anaita committee na wabunge wa Western anataka kwenda Bungoma. Ni huyo mtu hana msimamo. Nitasema hivi. Tusipewe historia kuwa Tim amefanya maendeleo Nairobi hapa. Ukiangalia rates ya wabunge ambao wamefanya development Kenya mzima kwa CDF, Tim hajai appear kwa the top 5. Ule mbunge wa Kimilili Didmus Barasa juzi ameappear. Ile vitu Didmus Barasa amefanya Bungoma, mimi naongea kama senator wa Bungoma County. Na mimi naongea kama najua timu ndani na nje. Na najua penye anaenda huko ni kubaya. Mtu mwenye anapenda Tim Wanyonyi, na kama mko hapo anasikia, uende wa muadvise. Bungoma sio kuzuri. Hiyo ni kitu ya kwanza. Bungoma sio Bondo penye party leader ni ODM, ndugu yake ni senator, sister yake ni women rep, ndugu zake ni MCAs. Bungoma is a different county. Brother yake ni part of party leader wa Ford Kenya ambao ni chama yangu. Mbunge wangu mwenyewe huko tuna watu wetu tumeshawapanga. Governor Wangamati ako na DAP. Ford Kenya tumeshapeana yule jamaa wetu mwingine mrefu mwembamba kama Larry. Ule ndio governor wa Bungoma. Anaitwa Honorable the incoming governor Didmus Barasa. Unajua Tim Wanyonyi akiwa na akili mzuri kama anajipenda career yake ya siasa, abaki hapa Nairobi, akuje kwa hii timu ingine, akae wa negotiate, asimame Nairobi. Bungoma ni kubaya. Mtu kama Meja Waluke hata hawezi pita kura ya ubunge. Meja Waluke, hiyo Sirisia constituency iko na watu 45,000 registered voters. Ukikuja Kanduyi constituency penye ina move iko na watu 110,000. Ukikuja Bumula wako na 84,000. Hizo sio kura za Tim Wanyonyi. Ukikuja Kabuchai wako na 64,000. Na huko kuna jamaa anaitwa Majimbo Kalasinga, huyo ni one term, anaenda nyumbani. Sasa Tim Wanyonyi, watu wa muadvise kama yeye ni mwanasiasa shupavu, anajiamini, sio lazima ODM. Kitu ya kwanza mtoe Raila kwa mdomo, hajadanganya timu, Raila hajaumiza Tim Wanyonyi. Any politician mwenye anajua siasa ni nini, ODM kikiumana we cross, enda side nyingine, pita kura. Hii kutuambia hapa ati Raila amesaliti timu, hiyo ni uongo. Hakuna mtu Raila amesaliti. Raila kitu ya kwanza asimame upresident. Raila kitu ya pili asimame ugavana Nairobi. Raila kitu ya tatu sio mbunge. Raila ni leader. Raila ni leader na ni party leader wa ODM. Umesikia?
Order members, order members. It's the senator speaking.
Now mimi naongea kama mwanasiasa.
Order senators. With the speaker is in floor.
Mimi naongea kama mwanasiasa. Mimi naongea kama mwanasiasa.
I haven't been a member of ODM. I was a member of ODM. That is why I diverted from ODM to UDA. Mr. Speaker, I want to tell you in front of these senators today, in ODM, they do what is called party politics. Once you want to brand yourself as a single candidate, ODM will not allow you. That is why Honorable Tim Wanyonyi campaigned in 2022 and he branded the cars. At long last, the ODM members, the allies, they called Tim Wanyonyi and they told him the best person we are going to support is none other than Polycarp Igathe, who is within the Azimio and is going to vie with a party called Jubilee. So,
Honorable member, what is not in order?
what is not in order is saying that Tim was not convinced by Raila. So what I was trying to correct him, ODM, they do party politics, not individual politics.
Thank you. Nimekuambia Tim sio mwanasiasa. Unajua, turudi nyuma kidogo 207. 207, Tim is not a politician. 207 Mike Mbuvi Sonko walikuwa ODM. Wakaenda nomination, ODM ikamnyima ticket.
Ikapea Reuben Ndolo. Sonko akatoka akaenda na Kenya akawin. Now what is different with Tim Wanyonyi? Anakaa tu ODM, ODM, ODM imupange. My friend, hiyo siwezi kubali. Tim Wanyonyi akitaka kuwa governor Nairobi, kama anataka kuwa governor, atoke ODM, asimame Nairobi, atakuwa governor Nairobi. Huko Bungoma tumemngoja. Bungoma tumemngoja. Na akipata kura mingi, you can record this one. Akipata kura mingi Bungoma County ya governor ni 20,000 votes ya Kabuchai constituency. Hiyo ndio atapata mingi. Akipata mingi ni ya 20,000 votes na ni Kabuchai constituency.